Ala wa inna mimma yafrahu bihi almuslimina kathiran, mimma yafrahu bihi almuslimuna kathiran lahuwa at-tanasuh fi dini llahi subhanahu wa ta'ala, bal hadha al-amru al-jalil yu'tabaru a'zamu farhin indahum. Fahamuni ndugu zangu Waislamu, katika jambo ambalo linawapa Waislamu furaha kubwa, bali jambo hilo linazingatiwa ndiyo furaha yao ya mwisho, ni jambo zima la kunasihiana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna almuslimin yuhibbuna an-nush, kwa sababu Waislamu wanapenda nasaha, wayuhibbuna an-nasihin, na Waislamu wanawapenda wale ambao wanawanasihi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna an-nusha yuqawwim, kwa sababu nasaha zinamweka Muislamu sawa sawa. Wa idha fuqida an-nush faqad dhaa al-haya, na wakati wowote zitakapokosekana nasaha, basi maisha ya Waislamu yanaharibika. Ala wa nahnu nuhibbu an nakhudha haddana fi hadhihi al-khutba minhu, na sisi insha Allah katika muda huu tunapenda tuchukue sehemu yetu katika kuwanasihi Waislamu. Wasatantaliq nasihatuna bad'an dhi bad'in min hadithi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alladhi akhrajahu al-imam Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naysaburi rahimahullah ta'ala, wa huwa hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Abu Hurairah: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا لكان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل. Nasaha zetu Waislamu zitazunguka katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zitaanzia hapa. Hadithi amepokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, ni hadithi ya sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Huraira, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, al-mu'minu al-qawiyyu, muumini mwenye nguvu, walquwa, na nguvu inayokusudiwa hapa alquwa al-imaniya walquwa albadaniya, ni nguvu ya kiiman na nguvu ya kiwiliwili. Nguvu zote mbili zinazingatiwa katika hadithi hii. Idhan muumini mwenye nguvu ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko muumini mdhaifu, kwa maana mdhaifu wa hali zote, mdhaifu wa iman na mdhaifu wa kiwiliwili. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa fi kullin khair, na wote wawili wana kheri, huyu mwenye nguvu na huyu mdhaifu, muda wa kuwa ni waumini wote wana kheri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ihris ala ma yanfa'uk, pupia lile ambalo litakupa manufaa. Ihris ala ma yanfa'uk, pupia muislamu lile ambalo litakupa manufaa. Wasta'in billah, na mtaki msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in asabaka shay'un, na lao muislamu ukipatwa na jambo lolote la msiba, fala takul, usiseme muislamu lau anni fa'altu kadha wa kadha, lau mimi ningefanya hivi na hivi. Usizungumze maneno haya, walakin qul, lakini sema muislamu, qaddara Allah, amenikadiria Mwenyezi Mungu hili, wama shaa fa'al, na ambalo amelitaka amelifanya. Hadithi hii ya Abu Huraira na saa zetu zitaanzia hapa. Ndani ya hadithi hii kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayosema ihris ala ma yanfa'uk, pupia muislamu lile ambayo itakupa manufaa. Tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, baada ya kutufundisha mambo mengi ya kheri, kisha akatuambia tupupie yale ambayo yana manufaa na sisi. Muislamu siku zote mbio zake, maisha yake, anapupia mambo ambayo yatamfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa upande mwingine, hadithi hii inatukataza kujishughulisha Waislamu na mambo ambayo hayatatupa manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna an-naf'a kullahu fi al-islam as-sahih, fahamuni ndugu zangu Waislamu kwamba manufaa yote ambayo unahitajia Muislamu katika huu ulimwengu wako Na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yamo ndani ya Uislamu sahihi, bitaallumihi wa tatbiqihi kama arada Allah subhanahu wa ta'ala wa kama bayyanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kujifundisha Uislamu huo, kadhalika kuufanyia kazi huo Uislamu kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. La shakka Muislamu ukiwa hivi na Uislamu wako ukiwa ni huu, umefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله سبحانه وتعالى مخبرا عن نبيه إبراهيم عليه السلام في دعائه: ولا تحزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إبراهيم عليه السلام katika surati Shuara alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ndefu sana. Miongoni mwa dua aliyoiomba Ibrahimu alayhi salam, alimwambia Mola wake subhanahu wa ta'ala, wala tuhzini yawma yub'athun, ewe Allah usinihuzunishe siku ambayo watu wanafufuliwa siku ya Kiyama, usinipe huzuni siku hiyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwa maneno ya Ibrahim kwamba mali zetu ambazo tunahangaika nazo asubuhi na mchana, kiangazi na masika, jua ni lako, mvua ni yako, kadhalika watoto wetu ambao tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku kwa mapenzi na tunawalea kwa juhudi kubwa, hawa wote hawatakufaa kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa huna ile ambalo linakuja mbele, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakuwa na faida, atapata manfaa yule ambaye amemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Huyu ndio ambaye mali yake na watoto wake watamsaidia. Ama wewe Muislamu ukija kwa Allah subhanahu wa ta'ala moyo wako ni mchafu, sawa sawa ushirikina au maasiya au munkarati wa sampuli zote, mali yako watoto wako hawatakufaa kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan, baada ya kuweka utangulizi huu, i'lamu ayuha almuslimun fa inna mimma la yantafi'u bihi almuslimuna fi dinihim wala yatamakkanuna bisababihi fi dunyahum lahuwa alkhawd fima yusamma bisiyasa, wa na'ni bisiyasa السياسة المخالفة لشرع الله سبحانه وتعالى. Fahamuni ndugu zangu Waislamu, nawapa nasaha hizi kwa mapenzi makubwa na kutarajia Allah subhanahu wa ta'ala anilipe baada ya maneno haya. Fahamuni ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo hayawezi yakawapo Waislamu manufaa, bali hayana manufaa kabisa katika dini ya Waislamu, kadhalika dunia yao hawezi kupata manufaa, ni Waislamu kujiingiza katika jambo ambalo linaitwa siasa. Wanani bisiasa, na tunakusudia kwa maneno yote siasa, ay asiyasatu ni zile siasa ambazo almukhalifatu, zenye kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu Muislamu, maneno haya yatie akilini kwamba jambo hili halitokupa manufaa katika ulimwengu wako wala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema siasa, tunakusudia hii mifumo ya uongozi ambayo ina lengo la kuwatawala watu kupitia watu wenyewe. Ulama wa Kiislamu wanaita ad-demokrasia, demokrasi ndiyo makusudio ya maneno yangu. Hii mifumo ya utawala ambayo inataka kuwatawala watu kupitia watu wenyewe, mifumo kama hii Muislamu akijiingiza kushabikia, kusapoti, kuendeleza, afahamu kwamba hatopata faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wala katika dunia hii. Ndugu zangu, tunasema ni mifumo ya kuwatawala watu kupitia watu wenyewe, kwa sababu ulama wanasema ad-demokrasia, demokrasi maana yake huwa hukmu shabi bishab nafsi, ni watu kuhukumiana wao kwa wao. Nini maana maneno haya? Maana yake wanatoka viongozi katika sisi, viongozi ambao wanachaguliwa kupitia sisi kwa ridhaa zetu. Huyu tunampenda, tunamchagua. Kiongozi huyu anakwenda kuendeleza au kutunga sheria ambazo zitarudi kutuongoza sisi na yeye. Sasa ukimtazama huyu kiongozi, asili yake ni watu, Watu wamempeleka pale, yeye akatengeneza sheria au akasimamia zile ambazo zipo. Sheria hizi sasa zinatuhukumu sisi na yeye, na sheria hizi tukhalif, sheria hizi ambazo wanazitunga na wanaziendeleza hazichungi wala haziangalii zimeafiki sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala au hazikuafiki. Hiyo sio kazi yao, wao hawaangalii sheria hii inaharamisha jambo au sheria hii inahalalisha jambo ambalo katika dini jambo hili halifai au linafaa. Wao hawaangalii hilo, bali lengo lao kubwa ni kuweka mifumo yao ya kuwaendesha katika maisha yao na uongozi wao. Ndio wakasema ulama, idhan ashab, demokrasi sasa inakuwa watu ndiyo chimbuko la uongozi. Twasema ndugu zangu katika imani, zama hizi tunazozungumza, wakati huu ambao tuko Waislamu wengi, fadlan an ghairihim, ukiachilia wengine wasiokuwa Waislamu, alladhina laysa lahum kitabun wala sunna, ambao hawana mwongozo, hawana Qur'ani wala sunna. Nawazungumza Waislamu wenzangu, wameshughulishwa mno, wakapoteza wakati wao, wakapoteza mali zao, bali wengine nafsi zao kwa ajili ya kushughulika na jambo hili ovu. I'lamu ayuha almuslimun anna demokrasia, fahamuni ndugu zangu Waislamu, demokrasi hii ambayo watu wanakwenda nayo mbio, yantawi ala mafasidin adhima, ndani ya demokrasi kuna mafsada mazito mno, wa khawatim wakhima, na kuna mwishilio mbaya kwa Muislamu. Wa yukhsha ala almuslim, wallahi tunamuhofia Muislamu idha khadha fihi, akijiingiza katika mambo haya ya kisiasa hizi za kwetu zinazokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, twamuhofia Muislamu akijiingiza huko, an yadhia anhu dinu, ikapotea dini yake, akapoteza Uislamu wake, au yafsuda dinu, au kwa uchache kabisa ikafisidika dini yake. Limadha? Lianna fi demokratia tawam, kwa sababu katika demokrasi kuna balaa, kuna mambo ambayo wanayazungumza Waislamu, ulama wa Kiislamu. Lau mngekuwa mkisoma vitabu vyao usingesogelea jambo hili. Dhakara al-Imam Abi Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam fi kitabihi Tanwir al-Dhulumat bikashfi mafasid wa shubuhat al-intikhabat akthar min 40 mafsada. Mwanawachuoni Abi Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika kitabu chake anachozungumzia mambo ya demokrasia ametaja zaidi ya mafsada 40. بل ذكر عبد الملك ابن أحمد رمضان في كتابه مدارك النظر في السياسة بين التطبيقات الشرعية والانفعالات الحماسية زيد يا مفسد 25. كذلك ذكر الدكتور موسى ناصر في كتابه الديمقراطية الإسلاميون وسراب الديمقراطية زيد يا مفسد 30. علماء وكإسلام wanawabainishia Waislamu balaa mambo haya. Kwa haraka haraka nikiyataja baadhi ili Waislamu watanabuh wawe makini na masala haya. Fi demokratia, katika hizi demokrasi, vurugu za kisiasa hizi kuna balaa nyingi. Miongoni mwa hizo al-ishraku billahi subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, panapatikana ndani yake shirki. Waweza ukashtuka kwa sababu hujafahamu. Tukwambia kwamba katika jambo hili ndani yake pana shirki na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wanasema ulama wa Kiislamu, shirki hii inapatikana kwa watu wenye sifa mbili, kwa sababu watu ambao wanajiingiza katika siasa wako namna mbili, ima uwe ni kiongozi au uwe ni raia, mtu wa kawaida. Watu wote wawili hawa wanafanya shirki katika jambo hili. Shirki ipi ambao wanaifanya wale waongozaji wa siasa na waongozaji wa mifumo hii? Wasema alhukm yushariuna maa Allahi subhanahu wa ta'ala, ni kuweka hukumu, wanasimamisha hukumu, wanaweka sheria pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu sisi Waislamu anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa almusharri, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo mwenye haki ya kuweka sheria. Sasa hawa ambao wanasimamia mifumo hii na ndio viongozi kupitia hii mifumo, wao nao wanaweka sheria kama anavyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ainu shirk, na hii ndiyo shirki yenyewe. Anasema Ibn Taymiyyah, ashirk, shirki maana yake taswiyatu ghairu llahi billahi fima huwa min khasaisi llah, Ni kumfanya sawa asiyekuwa Allah, ukamfanya sawa na Allah katika mambo yenye kumuhusu Allah. Miongoni mwa mambo ambayo ni maalumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la kuweka sheria, kusimamisha hukumu. Wewe unawachagua watu ambao wanakwenda kutengeneza sheria na kusimamisha hukumu ambayo inakwenda kinyume na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Hivi watu wanataka hukumu ya kijahili, nani mzuri wa hukumu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anauliza, nani ambaye yupo ni mzuri wa hukumu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Bali Allah anasema, inil hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Haikuwa hukmu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amewaamrisheni Waislamu msimwabudie illa yeye, dhalika ad-dinu al-qayyim, kumsimamishia hukumu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dini ya sawasawa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawafahamu hilo. Bal qala Allah, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, wale ambao watahukumu kwa hukumu ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio makafir. Na imekuja madhalim, imekuja mafasik. Bal Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ar-Ra'd anasema, wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuhukumu, hakuna yeyote ambaye ana haki ya kukosoa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa ambao wanaiongoza mifumo hii wanaweka sheria zao, tena hawajali sheria hizo zimeafiki dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wala hazikuwafiki. Wao wanaangalia maslahi yao, ndio utawaona wanapitisha mambo ya haramu wazi kabisa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mariba, mapombe na yote ambayo mnayafahamu. Hawajali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu mfumo wao ndio uko hivyo. Hadha shirkun billahi subhanahu wa ta'ala wa hadha yukhalif din Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik vile vile al-atba', wale ambao wanafuata mifumo hii, hata kama sio kiongozi, unasapoti, unaafiki, unashajiisha, ni mkereketwa wenyewe mwajika hivyo, ufahamu kwamba na wewe una nasibu yako katika shirki. Wa hadha shirkun fi taa, na wewe unapata ushirikina, kwa maana ni shirki katika taa, unawatii wale ambao wanaweka sheria zilizokuwa za Allah subhanahu wa ta'ala, bali unawasapoti, unawatangaza, unakuwa ndio mkuu wa mbele. Fahamu hili kwamba umefanya ushirikina katika taa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Hivi wanao washirika ambao wamewakia sheria, sheria ambayo hajaidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anawazungumza washirikina ambao waliwatii baadhi ya mashaitani wao katika baadhi ya sheria ambazo wamewekea. Allah subhanahu wa ta'ala akawakufurisha kupitia hili. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amesema tena, dhalika biannahum qalu lilladhina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia baadhi ya watu walioritadi katika surati Muhammad, katika mambo waliyofanya waritadi, waliwatii baadhi ya watu katika maasiya, katika shirki na kufuru ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakawatii wakawasapoti. Allah akasema dhalika biannahum qalu, walikufuru hao, waliritadi hao kwa sababu wamesema lilladhina karihu ma nazzala Allah, kuwaambia wale ambao wamechukia aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, sanuti'ukum fi ba'd al-amr, tutawatii katika baadhi ya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala akawahukumia kwamba wamertadi kwa sababu ya kuwatii washirikina na waovu. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati Tauba anasema akiwazungumzia Mayahudi waovu na Manasara akisema, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llah walmasiha ibna Maryam wama umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumza Mayahudi na Manasara, ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya wanawachuoni wao, waruhbanahum, kadhalika wachamungu wao, arbaban min duni llah, miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, walmasiha ibn Maryam, kadhalika wamemfanya hivyo Isa ibn Maryam, wamemgeuza Mungu.
Kisha Allah anasema wama umiru, na wote hawa hawakuamrishwa illa liyabudu ilahan wahida, isipokuwa muabudu Mungu mmoja, la ilaha illa hu, hakuna mola kama yeye, subhanahu amma yushrikun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo anashirikishwa nayo. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wanausapoti mfumo huu wanaingia katika shirki ya taa, kwani aya hii baada ya kushuka, sahabiyul jalil, sahaba mtukufu Abdullah bin Salam alikuwa bado hajaslimu, akamjia Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, lasna na'buduhum, sisi hatuwaabudu hao wanawachuoni wetu wala wacha Mungu wao. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alaysu yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna, hivi hawa bwana hawaharamishi mambo ambayo kayahalalisha Allah nanyi mkayaharamisha? Wayuhillun ma harrama Allah fatuhilluna, na wanahalalisha aliyeharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na nyinyi mnayahalalisha. Qala na'am, akasema ndiyo. Qala fatilka ibadatuhum, huko ndiko kuwaabudia. Ewe Muislamu, utaruka vipi hapa kwa mifumo hii ya kidemokrasi? Wanahalalisha yale ambayo ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na huna budi una sapoti nani wamefanya juhudi ya kuwaweka pale. Ndio tunasema ulama wanasema katika demokrasi kuna shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kwa viongozi wenyewe, kadhalika wale ambao wamewatii na kuwafuata katika hilo. Mafsada ya pili makubwa ambayo yanayataja ulama wa Kiislamu, ad-demokrasia hadmun lisharia al-islamia wa ilghau laha. Demokrasi lengo lake ni kuvunja sheria ya Kiislamu na kuipoteza kabisa, ndio makusudio yao, na ndio mtaona ilani zao. Ili ukubalike katika vyama vyao lazima utangaze kwamba hakuna alaka na dini katika chama chako. Wao ndio wana da'wa yufassalu din ani siasa, kwamba dini itenganishwe na siasa. Yuridun faslu dini ani almujtama, wanakusudia wao kuitoa dini katika jamii. Inawezekana vipi mambo kama haya? Twasema dawa ya demokrasi ina lengo la kuuvunja Uislamu, na wewe ni shahidi, kwa maana ukileta habari zako za dini ukawasomea aya ukawasomea hadithi, watakucheka na utagongewa meza, utaambiwa hii si sehemu yake. Mambo hayo kazungumza msikitini kwako na waumini wako, hapa sio sehemu yake. Kwa maana aya utakayokuja nayo na hadithi utakayokuja nayo haiwezi ikapinga rai ya bwana wakubwa ambao wameshinda kwa vidole. Ni wingi tu wa vidole wanaiangusha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi ya Mtume sallam, hata kama yaharamisha ambalo walihalalisha. Mwafahamu sana, mwafuatilia vikao vyao, mnaona wanavyofanya. Tuwahusia ndugu zangu Waislamu kujiepusha na hili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuisimamisha dini, al-aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Waislamu msimamishe dini yenu wala msifarikiane. Wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo lengo la kuumbwa. Masala mengine ambayo wanayataja wanawachuoni wa Kiislamu, tamyie alwala walbara. Mfumo huu movu unaondoa mapenzi na kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnafahamu nyinyi, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuwapenda waumini waliosoma sawasawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuwachukia waovu na makafiri ambao wanapiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiingiza katika mfumo wa demokrasi, msingi huu utauvunja, itakulazimisha uwachukie baadhi ambao una uwajibu wa kuwapenda. Waangalieni wanawasiasa wanaofanyana, utakuta baadhi ya Waislamu ni Muislamu lakini anamchambua Muislamu mwenzake katika majukwaa yao ya kisiasa, akaweka aibu zake hadharani. Wengine washabiki wakamkejeli, wakamtukana, wakatoa mafumbo na yeye akichekelea, mpaka utadhani hivi watu hao walikuwa na ugomvi. Waambiwa hapana bwana, hizi ni mbinu za kisiasa. Matusi, kutukanwa, kumtolea Muislamu aibu yake mbele za watu, watu wakichekelea. Wamefikia hapa Waislamu na haya wanafanya, yaondoa alwala. Huyu anamfanyia hivi Muislamu mwenzake kwa sababu ya itikadi za kisiasa. Lakini wamkuta mtu huyu huyu katika chama alichokuwa nacho yuko kafiri, tena pengine adhihirisha ukafiri wake na apiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anampenda, anamsapoti, anamfanyia kwa watu, kumwelezea utafikiria ni malaika ameteremka mbinguni, atawafaa, atawasaidia, mpenda utu huyu huyu. Hawa ndio watu wenyewe kafir. Wanasema ulama wa Kiislamu, Ukiwatazama wanasiasa hawapendani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawachukiani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ametuambia ndani ya Qur'an, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Hakika mpenzi wenu nyinyi Waislamu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtume wake, kadhalika waumini wapenzi wenu wale ambao wanasimamisha swala, wanatoa zaka na wanarukuu, hawa ndio wapenzi wenu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki, yaamuruna bil ma'ruf, wanaamrisha mema, wanhauna 'anil munkar. Kawaambia utazameni msingi huu, watu kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuchukiana, haya hayapo. Bal ad-demokratia tamzik wahdat al-muslimin, bali demokrasi inagawanya umoja wa Waislamu, na haya tumeyashuhudia, na Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha tuwe wamoja, tusifarikiane. Wala takunu min almushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, msiwe kama washirikina wale ambao wameifariki dini yao wakawa makundi makundi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, wale ambao wameifariki dini yao wakawa makundi makundi, wewe huhusiki na wao chochote. Leo Waislamu wanagawanywa mpaka ndani ya misikiti. Kuna baadhi ya misikiti pana makundi mawili, hawa wasapoti chama hiki, hawa chama kile. Zafanya kampeni ndani ya majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wananyosheana vidole misikitini kwa ajili ya vyama. Mtu amtangazia Muislamu uadui, amtangazia ubaya, amsengenya mbele za kwa ajili ya chama si chama chake. Ndani ya misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala zafanywa kampeni tamziki safu almuslimin, tunasali pamoja, tutawadha pamoja, twaingia pamoja, tutokea pamoja, mtu atukaa kwa ajili ya vyama. La ilaha illa Allah. Demokratia tamziku almuslimin ni kuwagawanya Waislamu. Kadhalik demokrasi hadmun lilukhuwati alislamia, inavunja undugu wa Kiislamu. Wanazungumza haya ulama wa Kiislamu, hadmun lilukhuwa alislamia. Angalieni matukio ya wanasiasa wanapopigana, yatokea Waislamu kupigana, hawa wakikutana na hawa katika barabara, zafahia huku na zafahia huku, ngumi zitaamka bila kuangalia huyu Muislamu mwenzangu na haki ya kumheshimu, kuchunga mali yake na damu yake. Watu wauana. Wangapi katika Uislamu wamepigwa? Bali baadhi ya nyumba za Waislamu zatupiwa mawe na Waislamu wenzao kwa ajili ya siasa. Bali watu wanakwenda na ngoma wakitukana katika nyumba ya Muislamu wenzao kwa ajili ya chama chao. Bali nyinyi mnafahamu katika visiwani huko Zanzibar imefikia mahali watu hawazikani katika msiba wa chama hiki, mtu haji wakina mtu hendi. Hadbun lilukhuwa alislamia. Aina tadhhabuna ayuha almuslimun, mnakwenda wapi nyinyi Waislamu? Uovu gani huu ambao umekusanya maovu haya yote ukawa ni halali? Bali fi demokrasia sarfu al-amwal ila ghairi mawdi'iha shar'i, katika demokrasi kuna kuzipeleka mali katika sehemu ambayo si ya kisheria. Angalieni mali zinavyoharibiwa, angalieni watu wanaofisidi mali, mali ambazo pengine Allah subhanahu wa ta'ala amewamilikisha kwa ajili ya kunufaisha raia wao, lakini zafisidiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tubadhir tabdhira, wala msifanye tabdhir, msifanye ubadhirifu. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wabadhirifu ni ndugu wa shaitani. Bali Allah anasema ya ayuha alladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, enyi mlioamini msile mali zenu baina yenu kwa batil. Angalia leo mali zatumiwa katika mapombe, watu waloweshwa kabla ya kampeni, kabla ya mkutano, vijana wanalewa na pikipiki watu wa mafuta wanunuliwa wenyewe kwa viroba, watu wanafanya maovu ya kila aina, wote kwa waume. Yafanyika haya tuyashuhudia, ni kuharibu mali. Bali angalieni baadhi ya mapishi yanagharimu shilingi ngapi kila mahali, kila mpaka katika majumba ya Uislamu yapo mabilioni ya pesa yamegharamika. Itabakia tu baadhi ya picha za godoro, labda zimebakia hizo tu, baadhi ya stika za picha katika magodoro ya baadhi ya watu, lakini ukichunguza utaona mali zaharibiwa katika masiku machache bila faida yoyote. Ndugu zangu katika imani, hii ni tone, ni tone katika yale ambayo wameyazungumza ulama wa Kiislamu kwamba mfumo huu ni mfumo haramu, ni mfumo wa batil, una mafsada mengi, yeye mwayafahamu zaidi. Namalizia khutba hii nikiwanasihi Waislamu, ansahu almuslimina umuman, Mimi ninawanasihi Waislamu wote kwa ujumla, wa ansah ahli sunna, ahli sunna salafiyin, na ninawanasihi watu wa sunna, masalafi na saa maalum, alla yushariku asiyasiyin fi mumarasati lisiyasatihim, msishirikiane na watu wa siasa ndugu zangu, msiwe pamoja nao katika kufanya siasa zao. Ibtaidu anhum, jiwekeni mbali na wao. Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhi. Wajibu wenu simamisheni dini yetu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanyeni subra katika hilo. Inna Allah subhanahu wa ta'ala nasir dina, Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru dini yake akituona tumesimama sawasawa. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haimshindi, yeye ndiye mwenye kuinusuru. Alinusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakiwa wadhaifu, dola ikiwa ni washirikina, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nusra. Na wanasihi kujiweka mbali, kuto kushiriki katika vuguvugu hili kwa njia moja au njia nyingine, kwani kushiriki katika batili hii utapata ujira, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kuwa pamoja na wale ambao wanaikashifu na kuipindua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, ukiwaona wale ambao wanazichezea na kuchupuzia aya zetu, achana nao, usiwe nao, wape nyongo mpaka wabadilishe maneno yao. Wa imma yunsiyannaka shaitan, yawezekana shaitan akakusahaulisha baadhi ya wakati. Fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, usikae tena baada ya kukumbushwa na watu madhalim. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wakad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llah yukfaru biha wa yustahzau biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Allah anasema wakad nazzala alaykum fil kitab, tayari mshateremshiwa ndani ya Qur'an, an idha sami'tum, kwamba mkisikia Waislamu ayati llah, aya za Allah subhanahu wa ta'ala, yukfaru biha, watu wanazikufuru, watu wanakufuru juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawajali, wayustahzau biha, na zinachezewa shere aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, fala taqudu ma'ahum, msikae karibu na watu hao, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe maneno yao. Innakum, hakika nyinyi mkikaa nao, idhan mithluhum, mtakuwa kama wao. Bali ndugu zangu katika imani, katika Sahih Muslim waliyafanya haya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoingia batil katika utawala, wakagombea utawala baadhi ya waovu ambao walikuwa na lengo la kugeuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walijiweka mbali baadhi ya masahaba. Katika Sahih Muslim hadithi ya Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqas, anasema Amir, huyu ni mtoto wa Sa'd ibn Abi Waqas, anasema kana li Sa'd ibn Abi Waqas ghanaman ibnan, alikuwa Sa'd ibn Abi Waqas ana ngamia wake, anakwenda nao mbali bondeni. Fajahu ibnuhu Umar, akiwa machungani akamjia mwanaye akiitwa Umar. Falamma raahu Sa'd, Sa'd alipomuona mtoto wake Umar anamjia juu ya kipando, faqal, akasema Sa'd, a'udhu billah min sharri hadha ar-rakib. Huyu ni sahaba wa Mtume sallam, akasema najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari ya huyu ambaye anakuja. Mwanaye baada ya kufika pale, fanazal, akateremka katika kipando chake, fakala li abihi, akamwambia baba yake, anazalta fi ibnika wa ghanamik, umekuja kujishughulisha na kuchunga ngamia na mbuzi. Waraaita nnasa yatanazauna almulk, na watu huko wanagombania uongozi huko, wewe umekaa na mbuzi huko na ngamia. Faqala lahu Sa'dun, akamwambia Sa'd, wa daraba bisadrihi, na akampiga mwanawe katika kifua chake, akamwambia inni sami'tu rasulallah, usione nimefanya hivi mimi, nimemsikia Mtume wa sallam akisema inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbu al-abda, anampenda mja, attaqiya alghaniya alkhafiya, mja mcha Mungu, mwenye kukinai, mwenye kujificha wakati wa fitna na balaa. Idhan masahaba wa Mtume sallam ulipoharibika uongozi, walikuwa wanachukua mbuzi wao wanakwenda kujificha mbali. Tahadhari Muislamu, jiweke mbali na mambo haya. Bali katika sunna, katika Musnad Imam Ahmad, kadhalika Sunan Abi Daud wal Hakim, imekuja hadithi mashuhuri, hadithi tukufu, hadithi ya Abdullah bin Amr. Anasema Abdullah bin Amr, kunna haula nabii sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakaru alfitna, masahaba wakataja fitna, au dhikrat inda, au fitna ikatajwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Baada ya kutajwa fitna akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaita nnasa qad marajat uhuduhum, ukiwaona watu zimevunjika ahadi zao, watu hawana ahadi, wa khaffat amanatuhum, na amana zao zimekwisha zikapungua, watu si waaminifu, wakanu hakadha, na wakaingiana. Anasema Abdullah, washabaka baina asabi'i, na akavikusanya vidole vyake, maana wakaingiana hivi, yani watu wa haki na watu wa batili wakachanganyika, haifahamiki haki, haifahamiki batili. Ukiona hali hiyo, Abdullah ibn Amr aliposikia maneno, qala fakumtu ilayhi, nikamsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu lah, nikamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, fama taamuruni in adraktu dhalik, waniamrisha nini mimi nikiona jambo hilo limetokea? Watu hawana amana, watu hawana dini, bali watu wameingiana fitna, nifanyeje? Qala ilzam baitak, bakia nyumbani kwako, waamlik lisanak, shika mdomo wako ufunge, nyamaza, wakhudh ma taarif, chukua yale ambayo unayafahamu ya halali, wadaa ma tunkir, achilia mbali ambayo unayapinga ya haram, achana nayo. Maneno haya anamwambia Mtume sallam Abdullah bin Amr, kisha akamwambia wa alaika bikhasati nafsik, juu yako shikamana na nafsi yako, jambo la nafsi yako la kuokoa nafsi yako na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana hilo. Wada anka amra al-amma, achilia mbali mambo ya grupu, mambo ya watu wengi, tetea nafsi yako. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah bin Amr wakati wa fitna na balaa, baki nyumbani kwako, funga mdomo wako, fanya yale ambayo unayafahamu ni halali, acha yale ambayo unayapinga, shughulika na nafsi yako, achana na mambo ya watu wengi. Bali hadithi ya Ummu Salama ya kumalizia katika Sahih Muslim, Ummu Salama anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, satakunu umara, watakuja kuja watawala huko mbele, watakuja kutokea watawala huko mbele, taarifuna wa tunkirun, mtafahamu baadhi ya mambo na mtayapinga mengine mabaya kabisa. Qala man arafa bal, yule ambaye atakayefuata yale ambayo anayafahamu yale yenye hoja na dalili atakuwa yuko mbali. Wa man ankara salim, na ambaye atapinga, atawapinga viongozi hawa, atapinga mifumo yao, anasema atasalimika. Mtume anasema man ankara salim, ambaye atakayepinga mambo yao atasalimika. Nani ambaye atakuwa na balaa? Walakin man radhiya wa taba, lakini balaa kubwa litampata yule ambaye ameridhia mfumo huu alafu akafuata. Hadithi ya Ummu Salama ndani ya Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha kuwa mbali na fitna na balaa. Na wanasihi Waislamu kwa mara nyingine tena, tuwe mbali na hali hii, tubakie na dini yetu katika misikiti yetu, tukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tukiyafanya yale ambayo yanawezekana katika mipaka ya kisheria. Inna nasra Allahi qarib, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala Muhammad, wassalamu alaykum wa rahmatullah, wa jazakumullahu khairan.